Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kwenye huu ujumbe wa Hamisa Mobetto ambao kaweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story juu ya kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu kumsema vibaya, kumtupia, kumnafikia, kina RUSHAYNA wanamnafikia mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mume wake AZIZ KI. RUSHAYNA anasema mara mdomo sijui ni nini, unajua zile. Sasa hayo yote baada ya kuwa ametokea, Hamisa bwana anasema samahanini sana, lakini mie sio jalala lenu jamani, kwamba kila siku mkiwa mnatakataka muje mnitupie. Samahanini sana, lakini mie sio jalala lenu kwamba kila siku mkiwa natakataka muje mnitupie. Naombeni tu mniache, nimechoka sana, yaani nimechoka swa, najionea tabu tupu kila siku kuandamwa mie tu. Sijui niliwakosea wapi waja, sijui niliwakosea waja wapi mimi Hamisa. Sijui niliwakosea waja wapi mimi Hamisa. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, Juma Lokole bwana amekuja na kuposti huu ujumbe na kusema kwamba hebu mwacheni Hamisa wangu, pumbavu zenu nyie. Hebu mwacheni Hamisa wangu, pumbavu zenu nyie. Kaolewa bado mnamuandama, kaolewa bado mnamuandama. Huyu akaja akasema pole sana mama yangu, kuna watu walikuwa wanakutunza pesa ile siku kwa sifa kwamba kwa sifa walikopa, sasa hivi wanadaiwa, kwa hiyo wana hasira kweli kweli na wewe. Huyu akaja akasema kwamba kuna watu hawakushiba kwenye harusi, so wameanza vurugu. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole, hebu mpumzishe dada wa watu jamani. Anasema kwamba ni mtu poa sana, hebu mwacheni bwana. Kwa sababu kwamba Juma Lokole umefurahi panyabuku wewe, kesho kuna moto tena, tena utakaa VIP. Wewe ugombanishi wako na kwamba wewe ugombanishi wako anasema kwamba na kufunga umefunga. Yakasema pia kwamba ilibidi aanze na wewe Juma Lokole kukublock, maana umezidi umbea wako kaka. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa mwambie AZIZ KI muhame nchi mwaya, wendo kapumzika.